Yes, wakati binadamu tunaomba baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wengine tunaomba Mungu aendelee kutusaidia tuendelee kubaki daima ili tuendelee kushuhudia yale yote ambayo tunatamani kuyajua. Nani ambaye Mtanzania atamani kuishuhudia dabi ya Kariakoo? Nani ambaye atamani kujua nani mbabe kati ya Simba na Young Africans? Leo hapa bwana nimemnasa Gharib Mzinga kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Young Africans. Yanga ndio yupo nyumbani, kwenye score sheet atakuwa ni Yanga dhidi ya Simba Sports Club ndani ya kitovu cha Benjamin Mkapa tarehe 23 Jumapili. Historia nyingine anakwenda kuandika. Nitamuuliza hapa Gharib Mzinga maswali ambayo nimetoka nayo huko, nani ambaye ana faida kubwa kuelekea kwenye mchezo huo? Gharib Mzinga, mambo vipi?
Salama vipi?
Kama kawa.
Kheri vipi?
Tunakwenda kutazama mchezo pendwa ama wenye mvuto kuliko yote katika ardhi ya Tanzania, hususan hata Afrika Mashariki na Kati. Simba dhidi ya Young Africans ama Young Africans dhidi ya Simba siku ya tarehe 23. Kwanza Gharib, niambie utakuwa ni mchezo wa aina gani ambao tunakwenda kuutazama?
Utakuwa mchezo mgumu sana kwa sababu ya ushindani ambao upo pande zote mbili. Timu zote mbili bora, timu zote mbili zimekuwa na pre-season nzuri, timu zote mbili zimekuwa na game time ya kutosha kwenye ligi, baadhi ya mechi zimechezwa. Timu zote mbili zimeshacheza mechi za kimataifa ambazo walijiandaa kwa maandalizi makubwa. Bahati nzuri mechi ya kimataifa zinaisha, wanakutana katika dabi. Manake kila timu ilifanya maandalizi makubwa kwa ajili ya mechi za kirafiki, kwa ajili ya mechi za kimataifa, ambayo ile test yake ya maandalizi wataendelea kuwa nayo pia kuelekea katika hiyo dabi. So utakuwa ushindani mkubwa sana kutokana na utimamu na ubora wa vikosi vyote viwili.
Yanga ametoka kutolewa kwenye Champions League, Simba ameenda katika hatua ya makundi. Matokeo ya michezo miwili hii iliyopita kwa vigogo hao wawili yanaweza kauathiri mchezo huu?
Sifikiri dabi ni kitu kingine, kina test nyingine kabisa. Watu wanasahau kuhusu hayo, kuhusu Champions League kutolewa huko, hiyo is not a big deal. Watu wanaweka pembeni, wanaangalia kilichopo, kwa sababu kumfunga mtani ni wasifu ambao wanaendelea kuimba kila kukicha. Utalala utaamka, wataendelea kuimba. Kufanya vizuri kimataifa ni wasifu mwingine pia ambao wataendelea kuimba. Kwa hiyo kila sehemu kuna test yake ambayo kila shabiki anakuwa nayo. So naamini hata hii itakuwa kwenye mazingira hayo hayo, kwa maana ya kuamini ni mechi nyingine, ile ya kimataifa zimeshapita tayari, kwa sababu hazisaidii chochote. Kwa huyo ambaye kashinda kaenda hatua inayofuata, kashinda ni mashindano mengine. Hii ni ligi ambaye akishinda anaongeza points. Huko kimataifa anatafuta points pia, lakini ni points ambazo zitampeleka mbali kwenye mashindano mengine, kwenye engo nyingine. So ni mazingira tofauti na sioni kama itaathiri hiyo performance ya kimataifa, sifikiri.
Mentality ya wachezaji sasa tukaende kuitazama kwa sababu hawa wametoka kutolewa, hawa wameenda kwenye hatua inayofuata. Inawezekana Young Africans wakaathiriwa na hilo mentality ya wachezaji wao, kwa sababu wanaamini kwamba wangeenda katika hatua ambayo ilikuwepo kwenye malengo yao kama timu, nikiwa na maana Yanga walikuwa na malengo ya kwenda katika hatua ya makundi. Hiyo mentality ya kutoenda huko, wanaweza wakaathiriwa na kwenda kupoteza mchezo huo.
Sasa hilo ni swala ambalo linabakia kwenye uongozi, namna ambavyo wanawaandaa wachezaji kwa sasa kuelekea hatua inayofuata. Inafikia hatua inabidi ukubali tu kwamba umeshatolewa, hata kama utaharibika kisaikolojia haitakusaidia kitu. Wanatakiwa kutengeneza tena momentum, mentality kufanya vizuri. Na pengine ni mchezo ambao kama watashinda watakuwa kwenye mazingira mazuri zaidi ya kuongoza ligi na kwenda mbele zaidi. So unaweza ukacount tu kwamba okay, anyways, hii business ya msimu huu wa Champions League na Confederation naiweka pembeni, hebu niangalie next season itakuwaje. Ukaanza kufocus next season itakuwaje, awe bingwa namna gani anakuwa bingwa. Hebu aanze na huyu kwanza ambaye yuko mbele hapa, a maintain ile unbeaten race. Akishindwa basi akusanye tu maximum points ambazo zitamfanya achukue ubingwa. Kwa hiyo anaweza kaanza naye huyu Young Africans, klabu kubwa, Simba klabu kubwa ambayo ukiifunga yeye umemdhoofisha, umemshusha, alafu anakaa yeye juu, anaanza kuangalia ustaarabu mwingine. Kuna msimu mwingine pia champion wa hii mashindano ya CAF. Kwa hiyo kama huu tayari kwenye Champions League imeshindikana, wana nafasi ya Confederation, lakini anaweza kaangalia pia msimu ujao namna gani anaweza kajirudi kwa namna nyingine kwa ajili ya kufika hizo hatua za mbali.
Michezo ya karibuni Simba amekuwa ni kama mteja kwa Young Africans. Kwa lugha nzuri unaweza kusema amekuwa ni timu ambayo haipati matokeo ya alama tatu ya moja kwa moja. Niambie, kwa Simba Sports Club kuna ugumu gani kwa mwalimu Mgunda kutengeneza mentality kwa wachezaji wao ili kuendelea kwenda kufanya vizuri katika mchezo huu?
Hivyo ni vipindi ambavyo vinapita. Yanga wameshapitia kwa kipindi, ukirejea miaka takriban mitatu nyuma walikuwa wanafungwa sare, wanafungwa sare, walikuwa wanaishi hivyo. Sasa hivi upepo umebadilika, waonekana Yanga kuwa bora zaidi.
Katika hizi mechi ambazo wanacheza za siku za hivi karibuni wanaonekana kufanya vizuri. Hatujui mchezo unaokuja kama ni mwendelezo wa Young Africans katika ule ubora wake dhidi ya Simba kwa miaka ya karibuni, ama upepo utabadilika kwa maana ya Simba kurejesha tena makali yao, ama ikenda sare. Kwa hiyo ni picha tofauti ambazo zinakuja kichwani kuelekea mchezo huu. Wala ufikirii tu kwamba kwa kuwa huyu ana trend nzuri amfunge Simba, Simba ambaye tayari na wao unbeaten mpaka sasa katika ligi kama ilivyo kwa Yanga unbeaten na Simba pia unbeaten. Kwa hiyo wanaingia kwenye huu mechi, kwenye huu mchezo wakiwa na 50 kwa 50 kwa maana ya status na winning mentality ambazo walikuwa nazo huko before. Kwenye mechi ya Ngao Simba alipoteza, lakini ilikuwa ni mechi ambayo kama mpya. Yaani watu wanaingia kama wapya, freshes kabisa. Lakini sasa hivi vitu vingi vimebadilika. Technical bench ya Simba imebadilika, unbeaten kwenye mechi takriban 7 ambazo wamecheza hapa mwishoni. Ile winning mentality wako nayo kichwani. Hawezi kusema tu moja kwa moja Young Africans ataifunga Simba kwa sababu ana hiyo trend siku za hivi karibuni. Hii ni mechi nyingine mpya kabisa, mechi ambayo inakutanisha timu zenye mazingira ambayo yamebadilika kwa namna moja au nyingine.
Tukamtazame King of the Derby, Fiston Kalala Mayele. Amekuwa akitajwa sana katika vinywa vya Watanzania kwamba ameiwezea dabi ya Tanzania. Niambie, kuna ugumu gani kuelekea katika mchezo huu, kwa sababu huenda mabeki wa Simba ama wachezaji wa Simba jicho na masikio yalikuwepo ni yeye kwake. Kuna ugumu gani kuelekea katika mchezo huu kwa mwenyewe Fiston Mayele?
Mchezaji sometimes unakuta kuna mchezaji anakuwa na trend ya kufunga tu. Yeye anafunga tu, anafunga tu kwenye hiyo dabi. Hiyo ilitokea hata Robert Lewandowski katika dabi ya Bavaria kati ya Bayern Munich na Augsburg. Alikuwa na hiyo mentality ya kufunga tu, anafunga, anafunga tu. Kwa hiyo hata Mayele inawezekana na hiyo mentality ya kufunga tu katika dabi, na tayari ameshafanya hivyo mara kadhaa. Kila anapokuwa kwenye mchezo amekuwa na tabia ya kufunga na kufunga. Nafikiri mchezo mmoja ndio amemiss kutokufunga. The rest amekuwa akifunga kwa sababu tayari mentality ameshakuwa nayo. Namna ambavyo anajiandaa yeye mwenyewe kuelekea katika hiyo mechi, namna ambavyo anawaridi wapinzani na nini akifanya kwa uwezo wake ambao yuko nao, unamuona akiwa anafunga. Kwa hiyo hata mechi hii wachezaji wa Simba inawezekana wanataka kumfanyia business nzuri sana Mayele kwa sababu alishawahi kumfanyia na akashindwa kufunga katika ile sare. Wakafanikiwa ama wasifanikiwe. Sasa inategemea na siku hiyo mazingira yatakuwaje. Mayele ni mchezaji mzuri, ukipata chance moja anaweza akakuadhibu, ni clinical. Ukipata nafasi moja anaweza akakuadhibu. Lakini Simba ina walinzi wazuri ambao wanaweza kumbana mpinzani na asifurukute. Na hiyo biashara wameshawahi kuifanya kwa huyu huyu Mayele. Na yeye Mayele pia walinzi hawa hawa wameshawahi kuwafunga akiwa amekutana nao last time. So ni mechi nyingine, ni Mayele ambaye anakuja kwa namna nyingine akiwa anajua kabisa kwamba yeye ndo mchezaji ambaye anaangaliwa zaidi uwanjani na atakamiwa kwa namna moja au nyingine ili asifunge, lakini business yake inategemea siku hiyo ataifanya vipi kwenye hiyo mechi.
General himself Moses Phiri amekuwa ni moja ya nyota ambao katika kikosi cha Simba kwa siku za karibuni anajitwalia mashabiki wake. Ana nafasi gani kuelekea katika mchezo huu, hususan inaweza ikawa ni dabi yake ya pili kuishuhudia akiwepo ndani ya Simba Sports Club?
Yeah, hiyo ni kuishuhudia, lakini kama kucheza itakuwa ya kwanza. Mechi ya kwanza ile iliyopita alikuwepo kwenye timu lakini hakuwa kwenye nafasi ya mchezo. Ni mchezaji mzuri sana. Tangu akiwa Zambia nilikuwa namfuatilia. Performance yake ilikuwa nzuri sana na sikuwahi kuwa na wasiwasi katika kiwango cha Moses Phiri. Amekuja Tanzania, ameendeleza yale makali yake ambayo alikuwa nayo Zambia. Misimu hii iliyopita alikuwa mfungaji bora. Msimu uliopita second top scorer nyuma ya Eric Banda wa Red Arrows. Msimu huu tayari ameanza vizuri na goli zake katika kikosi cha Simba Sports. So unaona ana trend nzuri na ndio mchezaji wa kuangaliwa zaidi kwenye kikosi cha Simba mbele katika safu ya ushambuliaji, kipindi ambacho Yanga wanamtegemea zaidi Fiston Mayele na wao wanamtegemea zaidi Moses Phiri kutokana na namba, fact ya namba ina support ya hiki ambacho nakizungumza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anatakiwa kumwangalia kwa jicho la tatu, ambaye hahitaji kumfanyia makosa mengi, anaweza akakufunga, na amekuwa afungi yale magoli ya kawaida, anafunga magoli magumu ambayo hutarajii kama hapa anaweza kufunga. Anajaribu na amekuwa akiweka mpira wavuni. Yeah.
Mchezo huu utakwenda kuamuliwa na nini? Mwisho kabisa, Gharib Mzinga, mbinu, wachezaji, mashabiki, viongozi.
Mbinu za walimu kutoka pande zote mbili.
Kwa nini?
Yeah, mbinu ndo zinacheza uwanjani. Wachezaji wapo, lakini namna gani unawaambia wacheze, maelekezo ambayo unawapa wafuate ndo wanafuata ili kupata matokeo katika mchezo.
Bafunua bafunika. Upande gani ambao unaweza ukasema kwa asilimia huenda wakawa na nafasi nzuri ya kupata ushindi, labda ushindi wao?
Nani mwenyeji wa mchezo?
Young Africa.
Yanga 50, Simba 50.
Why?
Kwa sababu ya ubora ambao wako nao wote unbeaten katika ligi.
Gharib Mzinga huyo, mwamba kweli kweli, mwamba kutoka Kilwa Uvinza. Alikuwa anajaribu hapa kukupa moja na mbili ambazo tunaelekea katika dabi ya Kariakoo. Nikwambie tu, huyu ni mwamba kweli kweli ambaye analijua soka la Afrika ndani na nje, ikiwa na maana Amesomea, lakini pia ni mchambuzi hodari kweli kweli. Nilikuwa ni mimi Golden Boy ambaye nilihakikisha mkakati huu unakufikia wewe ambaye umekaa katika kideo chako. Cha msingi zaidi, weka hapo hapo nukta. Lakini tarehe 23 kitaumana kweli kweli, Estadio de Benjamin Mkapa, tutajua yupi ni Simba, yupi ni Yanga, nani ambaye ataondoka na alama tatu ama atagawana vipindi vya alama moja moja. Simba kwenye kilele cha ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga kwenye nafasi ya pili. Mimi ni Golden Boy, nyuma ya kamera director Alon. Subscribe Bona TV, usisahau kulike na kushare katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook, kote uko unatupata kama Bona TV. Kwa heri.